Hali mzuri.
Shwari.
Niambie mzee, uko poa?
Ni dakika 3 sasa hivi zimeyoyoma. Tumeona klabu ya Simba Sports wamemtambulisha rasmi Saido Ntibazonkiza, wenyewe muita antibiotic. Unamzungumziaje na unazungumziaje usajili huu?
Kwanza naweza nikasema ni moja ya sajili ambazo ni bora kwa kipindi hiki cha muda mfupi ambacho kwa sababu age ya Saido, age ambayo tayari inamtupa mkono kwenye swala la mpira wa sasa, mpira ambao unahitaji purukushani za vijana asilimia kubwa, lakini kwenye matumizi ya kipindi cha miaka 2 hii mitatu, Saido ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club. Ukitazama statistics ambazo ametoka nazo Young Africans, lakini ameenda nazo Geita Gold. I mean, baada ya hapo akawa yupo Geita na ameimprove kile ambacho anacho kwenye mguu wake. Kwangu mimi sina shaka na Saido. Of course hata wakati anaondoka Young Africans watu wengi walijiuliza why Young Africans wameamua kumwacha kipindi kile, lakini nadhani huenda kile ambacho kila mmoja alitamani kukipata kwa nyakati zake tofauti, kwa sababu issue ya mkataba, issue ya mchezaji kuendelea kuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi ni issue ya makubaliano ya pande zote mbili, na ndio maana Young Africans wakaona wao hawana uhitaji mkubwa na Saido Ntibazonkiza kwa kipindi kile ambacho wao wakitamani kuwa naye. Yanga walitamani kuwa naye kwa kipindi cha mwaka mmoja, lakini alitamani kubaki kwa kipindi cha miaka 2. So far ikaona wao walichokitazama labda ni maslahi mapana ya muda mrefu wa kuwa na Saido Ntibazonkiza, hawakuwa naye kwa sababu ukitazama ya age ya Saido, lakini kiuhalisia kwa soka letu kwa sasa bado Saido ana nafasi kubwa ya kuendelea kuimprove, kuonesha kile ambacho anacho kwenye mguu wake. Anakwenda Simba ambayo imesheheni watu tofauti tofauti, lakini kikubwa anakwenda kucheza namba ambayo yupo Clatous Chota Chama. Sijajua mwalimu atamtumia vipi, lakini kiuhalisia Saido pia ana advantage kubwa kwenye kikosi kwa timu yoyote. Amekuwa pia akitokea pembeni, amekuwa akifanya hivyo kwenye mechi tofauti tofauti pia akiwa na Young Africans. So far mwalimu huenda akarotate kikosi kwa vile ambavyo yeye anaweza kutaka kumtumia, lakini ni advantage kama Simba atakuwa amemkosa Chama, bado atakuwa na mtu ambaye anaweza kutengeneza pasi za mwisho, bado atakuwa na mtu ambaye anaweza kuipa Simba matokeo kwa nyakati tofauti tofauti kwenye mipira ya foul, lakini pia kwenye kutengeneza mashambulizi ya haraka ni mtu ambaye anakuwa anaanzisha sana mashambulizi kwa haraka anapokuwa na mpira. Kwa hiyo Saido kwa Simba ni uamuzi sahihi, lakini naamini ni nyakati pia za kuongeza zaidi nguvu kuelekea katika michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba Sports Club yupo katika hatua ya makundi klabu bingwa. Kwa hiyo kuwa na Saido ambaye pia ni mzoefu kwenye michuano tofauti tofauti, anaenda kuungana na watu wengine ambao wamecheza kwa nyakati tofauti tofauti, anakutana na timu nyingine kubwa baada ya kutoka Young Africans anakuja kucheza Simba Sports Club. Nadhani anataka kuimprove, kuwaonesha kwamba Young Africans walifanya makosa na hicho ndicho ambacho kitaenda kutokea. Kama atafanikiwa basi naamini Simba watakuwa wamepata kitu kwa kipindi hiki ambacho wanakwenda kumtumia Saido, na naamini wataanza kumtumia dhidi ya KMC Mwanza. Na uzuri Saido amekaa Mwanza nyakati tofauti tofauti na Geita kule kwa mazingira, na ni kwamba anatoka hapa anaenda hapa then anarudi mjini. Kwa hiyo ni nyakati nzuri kwa wanasimba kipindi hiki cha usajili ambacho walikuwa wanalia kuhakikisha kwamba wanaongezewa mtu mwingine ama wanaendelea kuongezewa watu kuimarisha kikosi chao. Jitihada zimeanza kuonekana.
Kuna watu wana complain hapa, nikisoma comment kuna wengine wanasema ni kama Simba wameishiwa kumsajili Saido Ntibazonkiza, ikoje hii?
Ndio maana nikakwambia hawa walikuwa kwa maslahi mapana ya klabu kwa muda mrefu. Kwa Simba ni kweli of course wamefeli kwa sababu sijajua, sijafuatilia mkataba wake kiundani na siwezi kuzungumzia swala kama ni mkataba muda gani. Huenda akaa pia amesaini mkataba mwaka mmoja ama miwili, hatuwezi kufahamu kwa sababu ni issue ambayo ni breaking news, kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana, lakini kwenye issue ya kwa msimu huu ambao unaendelea na kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa msimu wa mwaka 2022 2023 Saido atawasaidia kwa kipindi hiki. Kumbuka Saido ameshacheza Tanzania, anaijua ligi ya Tanzania, anajua Tanzania wanataka nini, anajua kila mwana Simba anataka nini, anajua ili mashabiki wa Simba wafurahi tufanye nini, kikubwa ni matokeo. Kwa hiyo bado Saido ana energy, kama ameweza kucheza Geita Gold ambayo ina watu ambao hawana majina na ameweza kuimprove na ameweza kuondoka na assist nyingi, ameweza kuscore magoli mengi na sio striker, why aje Simba ashindwe kufanya kile ambacho anastahili kufanya? Kwa hiyo hayo ni maoni ama ni mtazamo wa mashabiki. Kwangu mimi naweza nikasema Saido kwa kipindi hiki ambacho Simba anaenda kumtumia, sijajua ni mkataba muda gani atasaidia, lakini kwenye issue ya muda mrefu sidhani kama atakuwa na msaada mkubwa Simba. Ndio maana mfano nikazungumzia issue ya tetesi ya Young Africans dhidi ya Bobosi. Bobosi ana age ndogo, ana umri wa miaka 23, anakuja kucheza kwenye Young Africans ambayo ina Aziz Ki, lakini pia ina Faisal ambaye anahusishwa pia kwenda Azam. Kama ataondoka basi itakuwa ni nyakati nzuri kwake Bobosi kuja kufanya vizuri, kwa sababu atakuwa ana rotate yeye na nani na Stephane Aziz Ki. Lakini kama Faisal ataendelea kusalia Yanga, manake zao la Bobosi litakuwa ni la muda mrefu kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwenye issue ya Simba kumsajili Saido, sidhani kama wameishiwa. Walichokitazama zaidi ni katika kipindi hiki ambacho Simba wanaenda katika michuano ya kimataifa. Simba bado inakaribiwa na ligi, ina Mapinduzi Cup, unahitaji mtu ambaye tayari anajua ligi, lakini pia bado ana uwezo wa kufanya chochote na bado ana performance kubwa na ameshaonyesha uwezo hata akiwa na Geita Gold.
Umezungumzia Faisal, mmoja wa mchezaji ambaye amezua taharuki, anahusishwa kuwa amesaini Klabu ya Azam kwa mkataba wa miaka 3. Yanga hawajasema chochote, Azam hawajasema chochote, Feisal mwenyewe hajasema chochote. Kama kweli Feisal atakuwa ameenda Azam, faida ipi kwa Feisal mwenyewe, lakini hasara ni ipi kwa Feisal mwenyewe kutoka Yanga kwenda Simba, kwenda Azam?
Of course kitu ambacho naanza kuimprove kwa sababu sisi ambao tunakuja kwenye hii generation tunaanza kuona kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Nadhani kitu ambacho kinahitajika haswa ni sisi kuendelea kuwa investigation journalism, kufanya mambo ya kiuchunguzi zaidi, kuhakikisha kwamba tunawalisha watu kitu sahihi, kwa sababu zilizungumzwa story nyingi sana kuhusiana na masuala ya usajili na kwa naibuka mambo mengi sana. Tuliona swala Manzoki akashindwa kuja na mpaka sasa hivi linazungumzwa sana, lakini deal linaonekana kama linaendelea kuyeyuka. Kwa hiyo nadhani issue ya Feisal kama itatokea ataenda Azam FC, kwa upande wake atakuwa amefanikiwa kwenye upande wa maslahi ambao yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza hilo swala kwamba yeye ameenda kule kwa upande wa maslahi. Na kitakachomuondoa Yanga, I mean alishawahi kuzungumza kwamba ni maslahi. Na kama atakuwa ameenda Azam, kwenye issue ya kwake na career kwa moja kwa I mean kwenye career yake ya football kwa muda mrefu, kwangu mimi nitakuwa simuungi mkono kwa namna moja ama mbili. Ya kwanza naweza nikazungumzia, of course Azam ni timu kubwa hapa nyumbani, lakini bado haijawa na chachu kubwa nje ya mipaka ya Tanzania kuhakikisha kwamba inamtangaza mchezaji kwa 100%. Tumeona hivyo. Simba na Yanga ni timu ambazo zinafuatiliwa sana. Ukitazama Young Africans kwa sasa, ukiangalia wanaenda katika michuano ya kimataifa. Kwangu mimi kama ningekuwa nastahili kumshauri Feisal, ningemshauri kama angetamani kuondoka Young Africans, basi angesubiri at least kushiriki michuano ya kimataifa msimu huu. Feisal bro kwa sasa hivi yuko on fire sana. Kama angepata nafasi ya kushiriki katika mechi 6 za kimataifa Young Africans ambazo wanaenda katika hatua ya shirikisho kwenye upande wa makundi, nadhani kuna kitu kingine kingeongezeka, huenda ofa ingezidi ya zaidi ya ambayo ameipata kwa sasa ambavyo inazungumzwa hivyo, kwa sababu wote bado hatuja confirm, lakini inasemekana kwamba tayari amesha saini na sasa hivi nasikia mzee simu ukipiga ipatikani, watu kila akipiga wanaambiwa namba unaopiga haipo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mambo yamekuwa magumu mitaa ya Jangwani. Kwa hiyo kama itatokea Feisal amesaini kwenye upande wake, kwangu mimi kila mtu ana mtazamo wake, na hivi ninavyoongea naye kila mtu atakuwa anazungumzia cha kwake kile ambavyo yeye anaona. Kimtazamo wangu kimaslahi amefanikiwa kwa sababu yeye alichokitazama zaidi ni maisha yake na si vinginevyo, lakini kwenye upande wa career yake Feisal nilikuwa namuona ni moja ya mchezaji ambaye angekuwa ni icon kubwa kama vile tunamzungumzia Mbwana Ali Samatta kwa anaendelea kuitangaza Tanzania. Feisal ni moja ya vijana ambao bado ana umri mdogo sana, anahitaji kuendelea kucheza soka kwa muda mrefu, lakini pia naye tukiri upande mwingine anahitaji kuwa ni moja ya wachezaji ambao wanastahili kulea familia yao ili maisha yaendelee, na hicho ndio ambacho Feisal huenda amekitazama kuelekea mitaa ya pale Chamazi.
Bwana Kimonje, niseme asante kwa time yako.
Asante, karibu tena, lakini yote kwa yote tuwashukuru wanalambalamba kuhakikisha kwamba wanaonesha kweli hakuna kinachoshindikana. Kama itatokea hivyo ambavyo inazungumzwa, mimi nimefurahi. Kama itatokea hivyo ambavyo inazungumzwa, kikweli nitakuwa nimefurahi sana kuwakumbusha watu wawili kwamba mpira ni pesa na si maneno.
Asante sana.